Nashukuru Mungu kwa sababu alikuwa pamoja nasi kwa sherehe ya last week na mambo yalikwenda vizuri na kila mmoja alifurahia na tukamshukuru Mungu kwa pamoja. Praise the name of the living God.
Amen.
And I am happy for the Lord kwa sababu ya kutupa neema hiyo na kutujalia kuwa na nafasi hii siku ya leo.
Unaenda wapi?
Jina la Bwana litukuzwe.
Wewe unaenda kununua.
Na ninapokuona pia ninamshukuru Mungu nikisema Mungu ni mwema kwa sababu amekulinda. Sema amen.
Amen.
Na amekupa nafasi ya kuanza wiki ya kwanza kwa mwaka wa kanisa hili. Unajua nikitumia neno kusema mwaka mpya wengine watauliza bado hatujafika Disemba. Eh? Lakini kwetu ni mwaka
Mpya.
mpya tena Sunday ya kwanza.
Eh.
Na ni Sunday inaonyesha kwamba Mungu anatupeleka mbali katika jina la Yesu.
Amen.
Naona leo mpaka dada yetu ametoka wapi? Kule kunaitwa nini? Kunaitwa nini huko?
USA. USA.
Leo kunaitwa USA.
Mlima. Amevuka milima na mabonde.
Amevuka milima na mabonde.
Bahari.
Kwa wiki ya kwanza amekuja kupokea baraka za mwaka mwingine.
Yeah.
Amen.
Na alianza na sisi.
Yeah.
Unajua Bishop kuna kitu aliniambia juzi. Aliniambia kanisa hili msijidharau. Mmepanda kanisa mahali. Nikawa namuuliza Bishop, tumepanda kanisa aje? Aliniambia mnaona yule dada mlituletea ambaye ndiyo mzizi wa kanisa lenu amefanya ile kanisa kusimama kule. Mjue kwamba akiwa kule anawakilisha kwamba ni mzizi wa Mombasa.
Wa Mombasa.
So baraka zote ambazo zinamiminika hapa Mombasa zitakuwa zinamiminika kwake.
Amen.
Watu wakianza kuwa wahubiri wa kimataifa na yeye huko anakuwa mhubiri wa kimataifa.
Ndio.
Umesikia juzi Bishop ametabiri tunaingilia wapi? Umesahau?
Msambweni.
Madogo, mko na masikio makubwa na mmesahau.
Tanzania lazima twende.
Tunaingilia wapi?
Tanzania Katanga.
Tukutane na yeye anatoka wapi?
Anatoka na huko anaingia.
Anatoka Tanzania
Ni Malawi ama alisema Malawi ama